Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Tabora Richard Abwao amethibitisha mtu mmoja kufariki dunia baada ya kugongwa na gari la kampuni ya Mumuki lilokuwa likifanya safari zake kutoka Katavi kuelekea mkoani Arusha. Kadhalika, Kamanda Abwao amesema wanamshikilia dereva wa basi hilo ambapo anaieleza kinaga ubaga Mwananchi Digital ilivyotokea. Pengine kamanda, tupe taarifa za kinachoendelea kuhusiana na ajali hiyo.
Tuna tukio la taarifa ya ajali kwa mkoa wa Tabora ambayo ilitokea jana tarehe 19 majira ya saa 7:20 katika barabara ya Tabora Nzega kwenye maeneo ya kijiji cha Ngukumo kata ya Nkini tarafa ya Puge wilaya ya Nzega na mkoa wa Tabora, ambapo gari namba T 892 basi aina ya Yutong mali ya kampuni ya Mumuki Invest likiendeshwa na dereva aitwaye Juma Ali lilimgonga mpanda baskeli aitwaye Kando Kapinga mkazi wa Ikonze Ngukumo na kusababisha kifo chake hapo hapo, na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Wangapi?
Lakini chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kutokuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara, ambapo mtuhumiwa huyu amekamatwa na tunatarajia kumfikisha mahakamani kuweza kujibu tuhuma zinazomkabili. Hapana, hakukuwa na majeruhi. Baada ya kugonga liliacha njia na kwenda kulala upande, lakini hakukutengeneza madhara kwa watu. Nitoe wito kwa madereva kuendelea kuheshimu sheria za usalama barabarani na kuwa na uendeshaji ule wa kuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara. Jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya madereva ambao waheshimu sheria za usalama barabarani, na mfano ni kesi ambayo imekwisha mahakamani ya dereva anaitwa Musini Tambwe wa kampuni ya basi la Ardhi ambaye aliwagonga watoto wawili kwenye alama za zebra maeneo ya Ipuli siku chache zilizopita, ilikuwa ni tarehe 16 Agosti, na kesi yake imeisha jana na amehukumiwa kwenda gerezani kifungo cha miezi 6 pamoja na kulipa faini ya shilingi 600,000 pamoja na kufungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia pale ambapo atamaliza adhabu ya kifungo. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kwa madereva ambao wanashindwa kuheshimu sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali zinazoleta madhara kwa Watanzania.